Hi guys, welcome to my channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia YouTube channel hii, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. As you can see today, naenda kutembea sehemu huko kijijini kidogo, yani nje ya mji. Humu barabarani ukiangalia kuna bendera zimepambwa hivi kwa sababu ni sikukuu za uhuru. Wametimiza miaka 52. Hii ni Omani kama unavyoona, barabara iko vizuri kabisa. Yani huko ni pembeni ya mji kidogo, sio mjini, lakini kama unavyoona, yani barabara ziko vizuri, kusafi, yani mambo yako poa kabisa. Kwa hiyo ungana nami tuende huko kijijini tukaangalie mambo mbalimbali. Tunaenda kutembea, tunaangalia mazingira yalivyo na nini, milima milima ile, hali ya hewa ilivyo, mazingira. Wanasema ukienda sehemu ukatembea pia unajifunza vitu vingi, ni kuangalia vitu baina, yani vitu mbalimbali kujifunza vile. Kwa hiyo niko njiani kama unavyoona hivi, naelekea huko kijijini kutembea na kujifunza vitu mbalimbali. Mazingira yako vizuri, unaona barabarani kulivyokuwa kusafi, eh? Miti mizuri kabisa. Hiyo ni miti ya mitende ukiangalia kulia kwangu. Yani barabara iko vizuri, kupo vizuri, kupo vizuri. Hakuna foleni, hakuna nini. Hata kama foleni ikiwepo, dakika chache sana inakuwa tayari mmesha toka. Baada ya hapo bwana, nikaliona hili sanduku hapa, nikasema hili ni nini? Debe la taka au nini? Nikasogea vizuri hivi nikaangalia. Hili ninavyoliona hili debe la taka hapa ni sio debe la taka, ni la kuweka nguo. Watu ambao nguo zao hawazitaki, hawazihitaji tena, huja akatumbukiza hapa. Hili sanduku lina kufuli, liko vizuri hapa, watu wanaweka, ni kama kampuni imeweka hapa. Nikafika bwana huku, yani huku kwenye jangwa sasa nimefika kama unavyoona. Hili ni jangwa, yani jangwa. Mchanga wake ni mlaini, yani unakuja kufanya mazoezi kama vile utembee, yani ukimbie. Watu ambao wanakuja kukimbia na yale mapikipiki hivi, kuja kujifundisha kuendesha gari, unakuja sehemu kama hizi. Unaona kama hivi unavyoonekana, eh? Yani mko anakuja watu kujifundishia kuendesha gari na nini, mchanga wake ni mwepesi kabisa, yani vumbi kabisa, unaweza ukaingia hata kwenye macho. Kwa hiyo kama vile unatengeneza mwili wako vizuri kwa ajili ya kutembea, kufanyaje, kukimbia, unakuja sehemu kama hizi. Mchanga wake unaona vumbi kabisa, mwepesi kabisa. Kama hivi nakuonyesha hapa. Unaona? Huku bwana ngamia unaziona ziko humu nyingi. Kwa hiyo nikatembea hapa, nikachezea michanga, nikakimbia, nikaona kinyesi cha ngamia bwana. Kinyesi cha ngamia kama unavyoona, yani ni kama mawe kutokana na ile jua kali, hali ya hewa nini. Nikashika kabisa niangalie hivi. Hichi ni kinyesi cha ngamia. Ngamia. Kinyesi chake ni kama mawe, imekauka kutokana na ile hali ya hewa. Thank you so much kwa wale wote ambao mmewatch, nadhani mmejifunza kitu hapa.